Tunisia na Umoja wa Ulaya walisaini makubaliano ya ushirikiano wa kimkakati ambayo yanajumuisha kupambana na wasafirishaji wa binadamu na kuimarisha usalama kwenye mipaka, wakati kuna ongezeko kubwa la boti za wahamiaji zinazosafiri kutoka taifa la Afrika Kaskazini kuelekea Ulaya. Makubaliano hayo yanafuata wiki kadhaa za mazungumzo na Umoja wa Ulaya ambao uliahidi msaada mkubwa wa Tunisia kwa euro bilioni 1 kusaidia kufufua uchumi wa Tunisia unaodorora sasa, kuokoa fedha za serikali na kukabiliana na mzozo wa wahamiaji. Fedha nyingi kati ya hizo zinatumiwa kufanya mageuzi ya kiuchumi. Makubaliano hayo yana mikataba ya kusitisha biashara ya usafirishaji haramu wa watu na usafirishaji wa binadamu, kuimarisha usalama wa mipaka na kuboresha uandikishaji wa watu wanaoingia na kutoka. Hatua zote muhimu za kuimarisha juhudi za kukomesha uhamiaji usio wa kawaida, Waziri Mkuu wa Uholanzi Mark Rutte alisema kwenye Twitter. Mkuu wa Tume ya Umoja wa Ulaya Ursula von der Leyen alisema jumuiya hiyo itatoa euro milioni 100 kwa Tunisia kusaidia kupambana na uhamiaji haramu. Makubaliano hayo yanaimarisha udhibiti wa uchumi, biashara na uwekezaji, matumizi ya nishati ya kijani na uhamiaji halali. Maelfu ya wahamiaji haramu kutoka nchi za Afrika waliingia kwa wingi katika miji ya Sfax katika miezi ya karibuni wakitaka kuelekea Ulaya kwa kutumia boti za wasafirishaji haramu wa binadamu na kusababisha mzozo wa wahamiaji ambao haujawahi kushuhudiwa nchini Tunisia. Na hii ni NiaMedia tena na tena. Kwa habari za kitaifa na kimataifa ni NiaMedia. Kwa habari zaidi unaweza subscribe channel zetu bila kusahau kufollow, comment, kushare na kulike.